Yes, wakati unauliza kanzu Zanzibar, sisi tuko Dar es Salaam katika bahari ya Hindi tunauliza samaki. Ijumaa murua kweli kweli, Ijumaa mujarab. Tumekutana hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam kutazama mchezo wa Simba Lunyase dhidi ya Tanzania Prison. Ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022. Hii ni Simba Fans TV, nami ni Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya hapa. Huyu ni Simba Ulaya, pasi milio kuanzia chini hadi juu, anaonekana ni wa milioni. Ataniambia mwenyewe leo amevaa milioni kadhaa hivi. Mimi sitaki kuzungumza mengi, ngoja nizungumze naye hapa, Pasi Milio. Bana, mambo vipi?
Bana, mambo fire, mambo moto ndugu yangu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha katika safari zetu za kanda ya ziwa zile. Tumetoka zetu Mwanza tukaelekea Kagera. Tumetoka Kagera tukarudi zetu Mwanza katika target yetu kupata point 9. Mungu ametupa point 7. Tumelizika tulichokipata nikiwa kama balozi wa Grant Care. Sana sana kwanza ndugu yangu nawashukuru sana wale wote tulikuwa nao kanda ya ziwa, wale wenyeji wetu waliotupokea. Ukija Kagera pale kuna Amini Kilahama ametupokea vizuri, hasa mimi mzee wa pasi milioni.
Ndio.
Tukaja ukiangalia pa Mwanza tulipokea na mzee wetu ule Abdul Clasco au Dule ametupokea vizuri.
Mwanza.
Tukija tukiangalia na wana Mwanza wale mapokezi yao yalikuwa mazuri. Yaani kwa kifupi safari yetu yote kanda ziwa mpaka tunarudi zetu Dodoma hapa, nilipata bahati ya kukutana na shabiki mmoja wangu, yani ni shabiki wangu wa ukweli, anaitwa Kindakindaki Johnson Mbonea Josia.
Kindakindaki.
Johnson Mbonea Josia. Sijui namba zangu alitumia tu akili ya ziada akapata na kujua mwenyewe. Aliniambia bwana, nachokuomba bwana ufike Dodoma na zawadi yako. Kweli nini niliona naye Johnson Mbonea Josia, kwa kweli namshukuru sana zawadi aliyonipa, kwa kweli nimeshukuru Mungu. Dodoma unajua pale ndio makao makuu yetu ya nchi, na wana Simba pale wako wengi, si ndio pale kwa kina Ndugai wamejaa wana Simba wenyewe.
Ni kweli kabisa.
Kwa diwani mtarajiwa Aji Msika wa Kurasini Veterani, swaiba yake kipenzi na Kevin Mtasiwa Liama na John Kanju kakaangu.
Bana, leo biriani imepatikana, naona na juisi fulani hivi unyama sana.
Unajua wana Simba sisi ndio waasisi wa biriani, waasisi wa pilau. Yaani biriani, pilau asili yake ni Simba Sports.
Vitamu vitamu.
Kwa wale wa zamani kidogo nafikiri watakuwa wanakumbuka, hata zamani tulikuwa tukicheza mechi tukifunga mtani wetu tunaelekea pale.
Ndio.
Kipindi kile kikundi kilikuwa kile cha kidedea kile cha kina Muchacho nafikiri kile.
Ndio. Mchacho.
Ilikuwa tukiwafunga tani wetu wale watu wetu wa Mburahati, Manzese yote tulikuwa tunakwenda zetu pale Manzese. Manzese Msufini, zamani kulikuwa kuna Msufi, kwa hapa ndo Muchacho ndio kwa tunakula biriani, tulikuwa tunakula pilau. Wewe unatoka kwako huko na ndizi tu, yani sisi ndo asili yetu.
Ndizi na maji tu.
Ndo maana yake kipindi hicho cha zamani tukifunga mtani sisi tulikuwa tunaenda kwenda kula pale pilau, kula biriani Manzese wakina Muchacho enzi hizo zamani. Hizo Rais Nyerere miaka ile kakaangu. Kwa hiyo sisi wana Simba ndo asili yetu biriani. Simba ndo tunajua wali ule unafinywaje, biriani inafinywaje, pilau inafinywaje. Maana biriani, pilau ina ufinyaji wake. So umelikamata tu umelikokolopoa, hapana.
Ndio.
Vyakula vizuri tuna Simba sisi ndo asili yetu kula kula mamisosi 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 kakaangu. Mzee wa pasi milioni.
Simba baada ya kucheza kanda ya Ziwa anarejea katika uwanja wa Maringo, uwanja ambao anafanya makubwa kwelikweli, anakwenda kucheza na Tanzania Prisons. Cha kwanza nataka tuzungumzie ahadi ambazo zinawekwa endapo Simba anapokutana na timu kadha wa kadha. Hii inaleta tafsiri gani kuelekea michezo hii ya ligi kuu ama michezo yoyote ile ambayo kuna kuwa kunawekwa kiasi cha fedha kwa ajili ya kuweza kutoa promise kwa timu fulani iweze kuifunga Simba?
Nikiwa kama balozi wa Grant Care, Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Kwa timu yetu ya Simba Sports, hizi timu zinazowekea ahadi wenyewe wanajua kabisa kwamba hawana uwezo wa kuchukua hiyo pesa. Kwa hiyo ndio maana wanaziwekea hizo ahadi. Sisi hata wawekewe bilioni 5, bilioni 6, target yetu hapa Lupaso leo lazima tupate alama 3 na magoli kadhaa, kwa sababu kwanza sisi wenyewe binafsi wengine kama mimi na mnapo hapa Lupaso muda mrefu nimezunguka kanda ya ziwa, kwa hiyo Lupaso nimepamisi sana.
Ndio.
Nafikiri tulitoka ile pale Moshi, tukatoka Moshi tukaenda Tanga, tukatoka Tanga kule Moshi nafikiri unaikumbuka ile game, tukapata matokeo mazuri ya goli 3 kule kwa yule rafiki yetu Dula Boma Ng'ombe ile traffic kule.
Ndio. Mchezo wa polisi.
Tukarudi zetu Tanga pale tukapata matokeo vile vile mazuri, tukatoka pale tena Tukaenda huku Mwanza tukapata na Geita matokeo mazuri, tukaenda kule na Kagera tukapata pacha ile nafikiri ile, tukagoma ikawa pacha suluhu, tukarudi zetu na yani kwa kifupi mimi mwenyewe binafsi na mnapo Lupaso, yani nimepamisi muda mrefu kweli kweli.
Dhidi ya Coastal Union.
Nafikiri leo ndo tunapaga Lupaso, mwaka ndo tunamalizia Lupaso, mwakani ndo tutakuja tukitoka Zanzibar, mwakani ndo tutarudi tena Lupaso. Kwa hiyo leo nikiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports pamoja na ni mwanachama wa Simba Sports, target yangu kubwa sana leo ni kupata point 3 na magoli kadhaa kakaangu. Ndio yani leo naam sana na Lupaso, nimepamisi sana kakaangu.
Mvuto wa mchezo wa leo utakuwaje? Mchezo ambao unapigwa tarehe 30 ya mwezi wa 12 2022. Ni mchezo wa mwisho ndani ya mwaka 2022. Mvuto utakuwaje? Mashabiki wamemiminika kweli kweli katika dimba hili la Mkapa hapa Dar es Salaam.
Target yangu kubwa sana kwanza nimuone Saido.
Bwana we.
Nimuone Saido uchezaji wake, maana tayari ni hajacheza tu tayari jina nishampa tayari jina CH47.
Si
CH47 silaha moja ina asili kama design kama helicopter moja nzito, inaweza kubeba hata container 6 au 7 kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. CH47. Kwa hiyo yeye kama yeye nimempele jina CH47, ni helicopter moja ya kivita ya Kimarekani, ina uwezo wa kubeba vitu vizito wa kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo yeye na uhakika kaja kumaliza shughuli yote kakaangu Saido, namwamini mno, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo leo kilichonileta mimi nakuja kumwangalia tu Saido leo shughuli yake ni ipi kakaangu, ndio kilichonileta kikubwa. Na mnaye nampenda sana Saido kaka. Kwanza nimefarijika. Mwanza japo nimemuona hajacheza ndio hivyo, nataka najua hapa Lupaso lazima nimwangalie angalie mavitu yake, maana yule anakimbia ile miguu yake unaweza kusema kama kafungwa mota kakaangu.
Bana, tukitoka huko katika mchezo wa leo tunakwenda kutazamia usajili. Tunafahamu hivi sasa dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Simba imefanikiwa kumsajili mchezaji mmoja Saido Ntibazonkiza kutoka katika klabu ya Geita. Unahisi nani ambaye anakwenda kuchukua ama unatamani kumwona nani? Luis Jose Miquissone amekuwa akitajwa tajwa, Cesar Lobi Manzoki amekuwa akitajwa tajwa, lakini pia na wachezaji wengine katika eneo la defensive midfielder ama kiungo mkabaji. Kwako kama shabiki wa klabu ya Simba, unawaambia nini uongozi wa klabu ya Simba?
Viongozi wa Simba wenyewe nafikiri wameona timu yetu, wameona wachezaji wetu, wameona mapungufu yetu tuliokuwa nayo, wameona mazuri yetu. Wao wanaelewa wenyewe. Kwa kifupi sisi wengine, kwa mfano target yetu kubwa sana tuletee wachezaji wenye kasi mara tatu ya hawa tuliokuwa nayo, kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa sisi yetu tushasaini ile cheki ya kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yaani sisi cheki yetu ya bilioni 1 na upuuzi. Sio kwenye milioni 700 huko kwenye shirikisho, hapana. Bilioni 1 na upuuzi. Kwa hiyo unapopata cheki ya bilioni 1 na upuuzi, lazima ulete wachezaji wenye hadhi ya bilioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo na uhakika viongozi wangu wale wanalijua, watatuletea wachezaji wazuri. Sisi wengine kazi yetu ni kushangilia na kuhamasisha tu timu yetu, na nafikiri mwenyewe uliona tale jamaa zetu wa Mlandizi wakina Chacha. Mtu kawasha gari yake Alphard kwenda Mwanza kuifuatilia timu yetu ya Simba Sports. Si swala dogo kakaangu, kutoka utoke Mlandizi. Si unamjua yule Chacha pale wa pale Mlandizi Chacha eh? Anapenda sana Simba, swaiba yangu mno, swaiba yangu mno. Aliwasha Alphard yake mwenye binafsi, mwenye binafsi.
Tulikuwa tunaongozana naye.
Kawasha Alphard yake kuelekea wapi? Kuelekea Mwanza kwenda kuifuatilia timu. Kwa hiyo watu kama wale lazima waletee wachezaji wenye ubora, wenye kitu. Tumeona mikoani kote tulikuwa tukipita, utakuta mtu yani target yake kubwa mwana Simba, kwa sababu kwa mikoani kote Simba wako wengi, lakini wana Simba wote wanaipenda sana Simba. Tulifika pale Geita nafikiri usiku ule, tumetulia, kaja Mmasai mmoja aliliona tu ile gari letu tulikuwa na sisi, tulikuwa na kamati ile mbaya. Baada ya kuona la Simba Sports alilizunguka lile gari lote akawa amini, anatamani kama alilambe. Baada ya kuona ile kwamba Simba, yani alikuwa amechanganyika. Kwa hiyo inaonyesha zaidi kwamba Simba ina mahaba, watu wengi wana mahaba nayo. Ukija kuangalia tole Masai kile alichokifanya kile kuzunguka ile gari, kuna dada yetu mmoja anaitwa Dada Aisha ambaye tumempa jina la AKA Unspop kutokana na uwe mara wake na jinsi anavyopenda Simba, ambaye ana dada yetu mwingine nani ambaye tumempa jina la na Babla.
Ndio.
Kwa hiyo yule aliamua kutoa jezi bure kumpatia yule Masai, ampatie mwanawe, kwamba akimaanisha kwamba mwanawe aendeleze kuipenda Simba yule Masai.
Kizazi kinachokuja.
Yule dada Aisha kwa hiyo nilimpongeza sana alichokifanya kile. Kwa hiyo utakuta wana Simba wengi kabisa wako mikoani huko, wengi sana wana mahaba na timu yetu. Kwa hiyo unajua kabisa viongozi wakae waelewe, wenye mahaba na timu yetu wengi sana wako mikoani. Wao wanachotaka ni ushindi mzuri na kuwe na kikosi kipana, kikosi kizuri chenye ubora wa kuwa na uwezo kufunga hata Barcelona, kufunga Liverpool popote pale, iwe kwao kule Europe au iwe hapa. Timu tunaitaka sisi ya kumfunga Raja Casablanca nyumbani kwake, sijui timu zote zile kubwa kubwa ambazo tuna yoyote ule mkubwa yoyote tumfunge kwake, ndo target yetu.
Al Ahly, Mamelodi Sundowns.
Tuletee wachezaji wenye ubora na wali ya juu. Viongozi wangu naamini, benchi langu la ufundi naamini, ishara tutetea mashine za ukweli kakaangu.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Bana, kichwa cha nyoka hakibebi mzigo. Maneno ya mwisho ya Simba Ulaya pasi milio, shabiki wa kindakindaki wa klabu ya Simba akizungumzia hapa kuhusiana na mchezo wa leo Tanzania Prisons dhidi ya Lunyasi Simba Sports, lakini pia akichagiza maneno kadha wa kadha katika uchaguzi ambao katika sajili ambayo imefunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Kwa hivyo vyote ambavyo vinaendelea ndani ya klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba mnapaswa kuweza kuwa na uvumilivu na subira na kuangalia nini ambacho viongozi wanafanya. Sisi ndo tunapaswa kuweza kuisupport klabu ya Simba, si wengine. Mapenzi yanaanzia moyoni, yanafata kinywani. Unapoizungumzia klabu ya Simba, izungumzie kwa mazuri yake. Lengo na madhumuni ni kuweza kuifikisha mbali klabu ya Simba. Dos Santos Hamis JR, remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.